Washtakiwa watatu, mmoja ni Mheshimiwa mbunge Yohana Haonga, mwingine ni msaidizi wa mbunge, katibu wa mbunge Bwana Mwarusanya, na mwingine Mwampashi ni mwenyekiti wa kitongoji, ambaye hawa wawili wote ni wajumbe halali wa kikao cha mamlaka ya mji mdogo wa Mlowo, na wanatuhumiwa kwa makosa matatu. Kosa la kwanza ni kufanya vurugu. Inadaiwa wamefanya vurugu kwenye chumba cha uchaguzi, kwamba walikataa kutoka kwa sababu Mwampashi sio mjumbe halali, na Mheshimiwa Haonga alijaribu kumtetea Mwampashi abaki kwa sababu Mwampashi ni mwenyekiti wa kitongoji na bado hajaondolewa kwa nafasi yake ya mwenyekiti wa kitongoji. Kwa hiyo ndio shtaka la kwanza kwamba walisababisha vurugu kwenye mkutano wa uchaguzi wa mamlaka ya mji mdogo. Shtaka la pili ni kwamba waliwazuia polisi kufanya kazi yao, ambalo hili linawajumuisha washtakiwa wote watatu, ambapo mashtaka la pili na la tatu yote yanaendana, ni kuwazuia polisi kufanya kazi yao, lakini wanazungumzia jina moja moja, polisi mmoja mmoja, akiwemo PC Kulo, ambao walisema kwamba wakati wakitekeleza majukumu yao basi walizuiwa kuyatekeleza. Kwa hiyo kwa ujumla haya ndio aina ya mashtaka yanayowakabili wateja wangu, na sisi tumeshawakilisha hoja zetu za kisheria na kiushahidi zote kuthibitisha uhalali wa wajumbe wa wateja wetu kuwepo pale na kujaribu kujibu hoja ya masuala yaliyotolewa na upande wa mashtaka. Kwa hiyo hili ndio lilikuwa jukumu letu. Sasa ni jukumu la mahakama kutekeleza kwa upande wake katika kutoa maamuzi. Majumuisho ya kisheria yaliyowasilishwa na pande zote mbili, kwamba mahakama inahitaji muda zaidi wa kuyapitia kulingana na unyeti wa swala lenyewe, na mahakama imesema tarehe 10 hukumu yetu itakuwa tayari, na tunaamini kwamba kwa hoja tulizotoa pande zote, basi mahakama itapata nafasi na fursa ya kujua ukweli na kuona ukweli ili haki isimame, kwa sababu nchi inaongozwa kwa sheria na kwa mujibu wa sheria, na mtu anapofanya kosa au kuadhibiwa, basi tunaamini atatakiwa kuadhibiwa kwa mujibu wa sheria zilizopo au kuachiwa kwa mujibu wa sheria zilizopo. Kwa hiyo sisi kama mawakili tulishamaliza kazi yetu za wateja wetu, kwa sababu si wateja wetu wako watatu. Kwa hiyo tunasubiri hiyo tarehe 10 mwezi wa 8 kwa ajili ya hukumu.
Bado tuna kilio kama Chadema kwamba serikali ya Magufuli ya awamu ya tano imeamua kuzimisha demokrasia katika taifa letu, lakini sisi tunaiachia mahakama iamue, kwa sababu mahakama ni muhimili mwingine na bunge ni muhimili mwingine. Na hii labda nitoe rai kwa mahakimu wetu wote kwamba ni vema wakasimamia professionalism ili waweze kutenda haki. Manake tunavyoelekea sasa kuna mpasuko mkubwa sana, na hii inaonyesha sana kwamba inawezekana Chadema peke yetu ndo tunafanya fujo. Hapa katika hii kesi Haonga alipofanya fujo, sitaki kuingilia mahakama, CCM au walio upande wa pili waliogombana nao wako wapi? Hii inaonyesha jinsi gani tunagawanywa, tunateswa. Leo hii kamati kuu iko mahakamani yote na mabunge wenzetu wengine wako wote, na huu ni mkakati maksudi wa kufunga viongozi wetu, hasa viongozi wa majimbo. Wanafikiri wakimfunga Haonga labda jimbo hili litakwenda CCM. Mimi kama mbunge na wabunge wenzangu kwa niaba yao tutasimama mpaka mwisho kuhakikisha Chadema inasimama na tunapata uwakilishi sahihi kwenye majimbo yetu na ndani ya bunge, tukitetea wananchi wetu waliotutuma katika awamu ya tano ya onevu na uuaji wa demokrasia.
Ameshtakiwa katika mahakama ya wilaya ya Mbozi. Kweli tumejitokeza na nia na madhumuni ni kuja kuhakiki na kuona nini ambacho kinaendelea kwa mbunge mwenzetu. Ukweli tu ni kwamba tunaamini muhimili wa mahakama utatenda haki, na hata hiki ambacho nimekisikia kwa mheshimiwa hakimu kwamba anaahirisha mpaka tarehe 10, amezungumza maneno ya msingi sana kwamba anaahirisha kwanza kwa sababu ya umuhimu wa hii kesi, lakini pia anasema anaahirisha kutokana na ukubwa wa kesi yenyewe. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba nakubaliana na hakimu kwa sababu hakimu ndiye anayejua uzito wa kesi na ndiye anayejua nini anatakiwa kukifanya ili kuhakikisha kwamba hukumu inatolewa ya haki na ambayo haitaweza kumuonea mtu yeyote. Lakini kikubwa tu ambacho nitaka kuzungumza ni kwamba kama alivyosema wakili wetu msomi, Ni kwamba Mheshimiwa Pascal Haonga ni mbunge na ni mjumbe katika kikao cha baraza la mamlaka ya mji mdogo. Kwa hiyo ana haki zote za kuingia kwenye hicho kikao na kushiriki kwenye hicho kikao. Lakini pia tunaamini kabisa mamlaka za miji midogo kwa mujibu wa kanuni za mamlaka zinazoongoza, ziko adhabu mbalimbali ambazo ukifanya vurugu ndani ya kikao, kwanza adhabu ya kwanza unatajwa kwa jina, hiyo ni adhabu ya kwanza. Lakini adhabu ya pili wanaweza kukutoa nje kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanatekeleza yale maagizo ambayo yani ile kanuni ambayo iko.
Ni mojawapo ya adhabu.
Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba tunaitegemea sana mahakama kwamba itatenda haki, kwa sababu tunaamini mahakama ni muhimili ambao uko huru na mahakimu wetu wako vizuri, wataendelea kushughulikia kesi hizi kwa ajili ya kuhakikisha kwamba haki za wanadamu zinakuwa sawa. Na tunajua kabisa wanaotoa haki ni wawili tu, Mungu pamoja na mahakimu. Kwa hiyo tunaamini kwamba haki itapatikana kwa ajili ya mbunge Mheshimiwa Haonga.